Bila shaka dakika 34 zimekatika baada ya saa 12 magharibi. Karibu kwa takriban dakika 15 nyingine ambazo tutakuwa tukiangazia masuala ya utatuzi, kuweza kutafuta utatuzi wa suala hili ambalo limekuwa kero, mwiba, kidonda sugu kwa muda mrefu kwa wakazi wa eneo hili. Viongozi wenyewe pia wamechoka kuliongelea kwa sababu wanahisi hawawezi kufanya maendeleo na tija katika maeneo yao. Lakini swala pia linakuja kwamba je, mizozo hii ya mipaka ambayo ndio jambo kubwa limejitokeza hapa sasa hivi, ni tatizo linaweza kutatuliwa na IEBC ama ni tatizo linaweza kutatuliwa na bunge ama na rais? Ulikuwa unazungumzia swala la mipaka.
Asante sana. Swala la mipaka nilipokuambia, tulipoenda pale Turkana, tukatembea katika boundaries yao yote pamoja na West Pokot na pia na South Sudan. Unapata sana sana watu wanazozania hiyo mipaka, na unapata kwa wakati mwingine hata wale askari hawaelewi mipaka yao. Unapata askari anakuambia sisi tangu tuingie hapa, anasema sisi tunaenda mpaka pale. Kuna complaints kama Lokori, ukifika Lokori wanakuambia kuna sublocations zenye ziko Turkana ziko na Tiaty pia ziko na machifu wawili, ziko na assistant chief wawili na zinaitwa jina moja, ilhali Tiaty iko Baringo na hii lingine liko Turkana County. Tukaona hakuna mtu amelainisha hasa hiyo boundaries ijulikane kwa wale watu ambao hawajui kuwa boundary ya huyu ni wapi. Ndio tunapoongea mtu unajua kitu moja Suleiman, ni mahali watu wanaogopea kuwa wakisema hapa ni boundary, wananchi wanahamishwa. Wewe weka mipaka yako, ule Mpokot atapatikana amefall Turkana County, anabaki pale, anakuwa Mpokot wa Turkana. Kama kuna Turkana atabaki katika West Pokot County. Lakini unapata sasa labda saa zingine watu wanaogopea, nikisema hapa boundary yangu ni Pokot na mimi ni Mturkana itakuwaje? So unapata sana sana hiyo swala la boundaries inasumbua sana. Isipokuwa pia nitakubaliana na ndugu yangu kuwa labda pia hiyo kuachwa, unapata askari wengi wanaotumwa katika hizo sehemu ni wale walevi, wale wako na disciplinary issues.
Yeah, ni swala.
Unapata wale wamekuwa wavivu, wale wengine wenye wako na afya nzuri wanakuwa Nairobi. Na kwa wakati mwingine nimewahi sikia watu wakisema pia unapata wale wanaoshughulikia hizo maswala ya insecurity katika hapo sehemu hardship areas kama hiyo bonde la Kerio, unapata ni watu wako Nairobi, watu hawaelewi na hawana mazoea ya pale, hawajaenda pale kutembea ndio appreciate na kuenda na kusikia yale mwananchi anayokuambia. Nikupatie example mzuri ni kama IG wa Kenya. IG kwa maisha yake yeye amefanya kazi Nairobi na Machakos, yeye ni mtu ya town hapa, ni mtu ya city. Lakini hata saa hizi tumeona Kindiki akienda hizo sehemu mara mingi sana, waziri mwenyewe akitembelea kuliko ule ambaye yeye ndiye anapeana command. So unashindwa saa zingine unapeana command kwa sehemu ambayo hujui, umeenda pale ukaona maslahi ya askari wako wanafanya aje. Ukienda kama sehemu kama ile police station inaitwa Lokwamusing ambayo tulikuwa juzi, wanasema strength ya askari ni 17. Unapoona area yenyewe sehemu kubwa sana.
Je,
Unapata pia, ngoja nikwambie, unapata wale wa askari wanaenda mafuta yao, mafuta ya kutumia kwa gari, wanaenda kilomita mingi sana. Hata unapata askari wa Lodwar anaenda kuchukua mafuta Kitale, anaporudi hiyo mafuta pia umetumia zaidi ya nusu kwenda kuchukua mafuta na kurudisha. Unapata pia kuna magari mengi ya polisi ambayo hayafanyi kazi. So saa zingine pia inabidi wale wakubwa waondoke katika hii maofisi ya Nairobi, waende mpaka pale. That is the only way wata appreciate na kujua. Waziri anapoenda anaenda kwa madakika machache, masaa machache, mkutano imetengenezwa, kuna viti pale, saa zingine kuna maji, kuna soda.
usalama unaimarishwa.
Unaimarishwa hiyo siku, kila mahali, kila askari ametokezea, hata wale waliokuwa likizo. Lakini ni mzuri wakuwe pia na mazoea ya kutembea na kujua na kuelewa mwananchi na kuelewa hiyo hali. Sisi tunapoongea wanaona wale ni wachochezi ama wale wanaongelea vitu yao, kwa sababu sisi tuko pale, hao wako hapa.
Mheshimiwa Leto, Lote, kumradhi.
Lote, yeah.
Umezungumzia swala la mipaka, ndio pia ni moja ya masuala tata katika eneo lako, lakini unadhani litatatuliwaje? Manake pia baadhi ya viongozi, ima si wewe, Wanahisi kwamba wakihamishwa wengine, baadhi ya kura zake za huku zitahamishwa katika eneo lile. Wanalenga kujifaidi wao wenyewe kuliko kufaidi wananchi wa chini ambao huumia kila siku.
Ya kwanza nimeshukuru kwa hilo swali kwa sababu kitu ambacho sasa kinatendeka na ni sisi kutambua kwamba sasa malumbano ambayo yanatokea katika majamii sana sana ni mambo ya mipaka, na unaona kama dada yangu huyu alitembea pamoja na security committee ya bunge kuona kwamba wanaweza kujua ni mambo yapi ambayo yanakumba watu. Mipaka ni jambo mmoja, na serikali ya Kenya imekataa kusuluhisha mambo ya mipaka. Kwa nini? Kwa mfano ambao tumetolewa vizuri sana hapa, katika kijiji kimoja ambayo inaitwa Amani, kuna chief ambayo ana report kwa DC ama County Commissioner Turkana, na katika kile kijiji cha Amani kuna chief mwingine wanashughulika na watu wale wale tu, ana report Baringo.
Report West Pokot.
Uniambie kwa nini serikali wanaweza kufanya hivyo? Wameshindwa kuhakikisha kuambia watu kwamba kijiji la Amani iko katika kaunti ya Baringo ama iko katika kaunti ya Turkana. Hii ukienda katika eneo langu kuna kijiji kidogo kinaitwa Lorogon.
No?
Lorogon. Lorogon. Lorogon kando kando kule kote ni Pokot. Hata wakati wa IEBC ni Wapokot wanapiga kura, lakini kura za hapa zitapelekwa Lodwar. Wakati wa mtihani hivyo hivyo tu. Kura za hapa zitafukizwa zile vijiji zote ziende Lodwar. Ili hali kitu ambacho kimetendeka ni kwamba wakazi wengi wakati hii kijiji cha Lorogon ni Waturkana. Haimaanishi kwamba sasa tukisema Lorogon iko ndani ya West Pokot kwamba wale Waturkana watafurushwa. Ili hali ukienda katika jiji la Kapenguria ambayo ni jiji kuu katika West Pokot County, ina zaidi ya Waturkana 50,000, wana mabiashara, wana mashamba, hakuna mtu amewafukuza.
Naam.
Lakini kwa nini serikali ishindwe kusema kwa wakati huu kwamba hii eneo ni Turkana, hii eneo ni Elgeyo Marakwet, hii eneo ni Baringo? Serikali imeshindwa. Ili hali ukiangalia sheria, kuna sheria ambayo ilitungwa mwaka wa 1992 inaitwa The Boundaries Act.
Kwa sababu haina sheria.
Iko katika, na imepitishwa katika bunge, iko katika madaftari ya serikali hii. Inamaanisha, inasema hapa ni wapi, hapa ni wapi. Sasa ni wakati serikali kama ina nia, na ninakwambia pengine haina nia, kama ina nia, wakati watu wawili wanalumbana wanahitaji mtu wa tatu ambaye hana upendeleo mahali popote, na hii ni serikali yetu. Ikuja iseme sasa katika hii Boundaries Act ya 1992 inasema eneo hili ni Pokot, eneo hili ni Turkana, eneo hili ni Elgeyo Marakwet. Watu waonyeshwe mipaka yao bila kuogopa, na serikali ikue na mkono ya kisheria iseme kwamba tumesema leo ni hivi na haitabadilika. Na chiefs ambao wanachanganywa sasa, kwa sababu serikali wanachanganya watu ndani ya kijiji moja, unaambiwa wewe ni utaenda kwa chief yupi, wewe utaenda kwa chief yupi. Hiyo ni shida ambayo serikali yenyewe imekataa kusema. Naomba leo, siku ya leo, serikali itoke iseme kuanzia leo tuende tufungue madaftari ya serikali, tuangalie the Boundaries Act 92.
Katiba ya mwaka 2010 ilileta mzozo gani, hususan baada ya kuja na kaunti? Unadhani pia imechangia katika mizozo hii ya mipaka?
Mimi nikiangalia mambo ya county, katiba zilikuwa zina, katiba ya 2010 ilikuwa inaashiria kwamba kaunti zinajua mipaka zao. Na katika ile kuashiria inakuwa inakukumbuka kwamba wakati mmoja serikali iliweka fedha, rasilimali kuhakikisha kwamba watu wanajua mipaka yao ni lini, na hiyo ndio Act ya 1992. Serikali warudi 1992 ili watu waanze. Ukienda katika Turkana na Pokot, na nitasema hii kwa sababu ni classic example kila mahali, unakuta governor wa Turkana anakuja na katapila, anatengeneza barabara, anajikuta ameingia West Pokot, watu wanapigana. Ama governor wa West Pokot anatengeneza barabara, anakuta kumbe yuko Turkana, because hakuna mtu amesimama kusema hapa ndiyo mpaka yenu. Na kuna matingatinga nyingi ya kusaga barabara zimechomwa katika eneo hilo, kwa sababu kila jamii inasema hii ni eneo letu, hii ni eneo letu, na serikali haijawahi hata siku moja kusimama kusema siku ya leo tunataka kutambua, na siku ya leo hiwe ni hivi, kwamba huku ni vile kitabu inasema katika madaftari ya Act ya 1992, pande hii ni eneo ya watu fulani, pande hii ni eneo la watu fulani. Lakini hiyo ni kusema, sio kusema kwamba watu watahamishwa. Mimi nikijipata Mahali ambapo naishi inasemekana ni Turkana County, mi Turkana ni Kenya, mimi naweza kuishi, ama ikiwa ni Elgeyo Marakwet au ikiwa ni Baringo. Hakuna mtu anasema kwamba kwa sababu wewe unaongea lugha fulani hautakikani kuwa mahali fulani. Hii Kenya ni ya kila mtu na tunaweza kuishi kila mahali. Serikali ije ituambie mipaka. Tumeambia mimi Kindiki alipokuja, tumesema hii tulipokutana na waziri, tumesema hii tulipokutana na naibu wa rais, tumesema watu waambie mipaka zetu ni wapi, lakini serikali mpaka siku ya leo, na nawaambia mwende mtutengenezee tuone kama watu watakataa ama hawatakataa.
Nikichangia tu kidogo kabla hujaendelea yenye mheshimiwa amesema, pale serikali za gatusi ilipoanzishwa hakukuwa na uchoraji mpya ya boundaries, walitumia zile zilikuwa district, so ilikuwa tu hakukuwa na
Za zamani, naam. Demarcation haiko.
demarcation ama kutambua tena. Walisema tu kama sasa wanasema Elgeyo Marakwet, Keiyo South, Keiyo North, Marakwet East na Marakwet West, nyinyi ni Elgeyo Marakwet kwa sasa, gatuzi ya Elgeyo Marakwet, lakini boundaries ni vile vile. So hiyo shida haikusuluhishwa na kuna watu ambaye wanaelewa vile ilivyo, lakini sasa mpaka serikali ikuje tena iangalie. Nikikupatia example mzuri, ile boundary ya South Sudan na ya Turkana mpaka kwa sasa inaishia Nadapal, lakini ukisikia wanasema kwa map iko Nakodok, lakini sasa serikali haijakuja na kumalizia hiyo swala, ndio kila mtu ajue mimi mpaka yangu ni hapa na sitafuga kwa mwingine. Hiyo pia iko katika Pokot South na Pokot East, mahali ambao wana border West Pokot na Tiaty. Hakujajulikana ama mtu haujakuja, serikali haijakuja na kusema sasa hapa mwisho ni hapa, chief ya eneo hili ni hapa na anaripoti Turkana, ya pale ni hapa na anaripoti Baringo. So mpaka mtu tu atokezee vile alivyosema na kuonesha boundaries haswa iko upande gani
Likiwa labda swali la mwisho na pia ukitoa kauli yako ya mwisho, Mheshimiwa Titus, tumeona kwamba hapa kumekuwa na KPR, nadhani NPR, National Police Reservist, wamefanya kazi inavyostahiki, ama kuwepo na polisi, GSU, jeshi mahali pamoja imetatua swala hili, ama tuamue hii kazi yote ipewe kikosi kimoja, tujue ni huyu anatekeleza hii kazi moja?
Jambo la NPR, kitu ya mara ya kwanza ni jambo la ambayo inasikitisha, kwa sababu ukiangalia katika katiba yetu kipengee cha 29 inasema kila Mkenya ana haki ya kulindwa na serikali hii, sio kujilinda.
kulindwa.
Sasa unaona serikali ikifika mahali ambapo sasa wanakuambia wewe nakupatia bunduki ujilinde, inamaanisha serikali inakiuka katiba, kwamba haiko tayari kukulinda wewe, lakini hana tayari kukupa bunduki ujilinde wewe. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, jambo la NPR imeleta changamoto kubwa sana, tumbo joto katika eneo hili la Kerio Valley, kwa sababu unakuta kwamba kitu ambacho serikali imefanya, na ningependa waziri kumsikiza, anisikize nami pia, kwamba jamii zote ambazo ziko katika eneo la Kerio Valley wamepewa bunduki za NPR isipokuwa Pokot peke yake, isipokuwa Pokot peke yake.
Kwa nini?
Inamaanisha nini? Inamaanisha kuna jinsi ambavyo serikali inafikiria kuhusu jamii hii. Ndio maana nilianza mapema nikisema kwamba kuna jamii moja ambayo pengine watu wanatazama kwamba wao ndio wanatengeneza hii mambo ya ukosefu wa usalama. Sio vile. Kama wewe ni serikali, tenda haki. Chukua bunduki zote, rudisha hapa Nairobi, nenda ukalinde watu. Hakikisha kwamba askari ambao wako pale wanalipwa vizuri, usiwalipe mshahara kama wale wa Nairobi. Wale watu wanakaa msituni wapewe mshahara ya kutosha, wapewe allowances za kutosha, si wale ambao wanakuja na ndege alafu wakirudi jioni wanapewa allowances. Wapewe magari ya kutosha, wapewe manyumba ya kutosha, wapewe simu na communication equipment. Wale askari ambao wako katika eneo hile ni wachache na wanateseka sana, na wao hawana motisha ya kuweza kuchunga ile eneo. So kitu ya kwanza, serikali iwajibike kwamba askari ambao wako pale wapewe vizuri na hizi bunduki zitolewe ili askari waweze kuchunga watu kama vile katiba inavyosema. Mambo ya KPR sikubaliane nalo. Kama Kindiki ni mtu wa haki, apewe basi kila mtu bunduki, kama anafikiria kwamba kila mtu akiwa na bunduki atajichunga, ama bunduki zitolewe kwa kila mtu. Hali ya kuchagua kwamba hili jamii hatuwapatii bunduki kwa sababu wana bunduki ni jambo ambalo ni makosa kubwa sana, na sisi tulimpata rais tukamuuliza na akasema muende kwa waziri atawashughulikia, kwa sababu kweli haiwezekani kwamba kuna wengine wanao, kuna wengine hawana. Lakini kikatiba kila Mkenya anatakikana kuchungwa na sheria ya Kenya na askari ya Kenya, sio kujichunga. Kitu kingine ambacho pengine ningesema ya mwisho, tuangalie kitu ambacho Kibaki alifanya. Kibaki alipokuja Tulikuwa tumezoea kupigwa kama jamii na Moi. Kila wiki, kila Jumamosi unakuja askari wanakuja kuwapiga.
Mtoto mtundu anaendeshwa na kiboko.
Ilikuwa ina kiboko ilikuwa inatembea na kiboko. Hata kuna wakati ambao alitengeneza kitu kinaitwa Operation Nyundo. Ilikuwa ukipigwa, una mjomba yangu alipelekwa juu kwa ndege akarushwa kutoka mawinguni akapasuka. Mimi hapa hivi. Kwa hivyo ilikuwa ni kiboko kila siku, lakini Kibaki alipokuja akasema ni vizuri kuangalia ni shida gani inawakumba hawa watu. Kibaki alileta dawa, askari walikuwa ni madaktari wetu. Askari tulikuwa tunacheza na wao mpira. Tulikuwa tunapelekwa kutoka jamii nyingine hadi nyingine, tukapendana. Wakati wa Kibaki miaka 10, waweza kuangalia eneo hilo lilipungua mambo ya ukosefu wa usalama, kwa sababu Kibaki alikuja akashughulikia na mambo ya miundo msingi ambayo tulikuwa tumekosa sisi. Saa hizi watoto ambao hawakuweza kwenda katika mashule ambayo tumesema hiyo mashule imefungwa Elgeyo Marakwet, imefungwa Pokot, imefungwa Turkana, wale watoto wanaenda wapi? Unatarajia wale watoto wakiwa wakubwa wataenda wapi? Serikali inaangalia hayo ama haiangalii? Kwa sababu kuja kutuambia kwamba watoto waende shule na hakuna mashule, na hata ikiwa hakuna usalama, unaweza kupeleka mtoto wako pale? Hawezi. Atakaa nyumbani. Akiwa mkubwa atakuwa nini? Atakuwa nini?
Jangili.
Basi serikali haiangalii hiyo. Kwa hivyo lazima serikali ije iige mfano ambao Kibaki alifanya, ibadilishe miundo misingi. Na najua rais ana nia sana, lakini pengine wale ambao sasa wanafanya ile kazi hawajaweza kujua exactly nini wanataka kufanya. Tukiwaambia wanasema tunachochea. Sisi kama viongozi wa Kerio tunaitwa tu Nakuru kila wakati kuja sema statement, kuja sema statement.
Asante.
Tumeandika statement za kutosha, lakini hiyo haileti usalama katika eneo la bonde la Kerio. Tunataka bonde la Kerio askari, serikali iingilie kati, itengeneze miundo misingi. Hata wewe ukija ujue kwamba nikipiga station ya polisi yuko hapa. Ukienda sasa hivi hauwezi kulala kwa sababu unajua station ya polisi next ni Lodwar. Unaweza kwenda Lodwar.
Asante sana kwa dakika moja. Kauli yako ya mwisho na wito wako labda kwenye swala la kutatua swala.
Asante sana. Sikubaliani na mjumbe wa Kacheliba anaposema kuwa kuna jamii moja ambao wameonekana majangili. Ni si semi pia hiyo jamii iko na majangili, lakini iko na wale wakora wengi. Sio kila mtu katika jamii ni mkora, lakini labda wakora wanaishi pale. Na unapoongea huyu mjumbe ni wa Kacheliba. Kacheliba ni pale chini boundary ya Kenya na Uganda, lakini unajua anajua kabisa mpaka Tiaty. Hiyo ni mahali hiyo jamii wanakaa. Ndio niseme wako na wakora wengi ni kwa sababu wao ndio wanapigana pale na Baringo, Samburu, Turkana, Elgeyo Marakwet na hata Uganda. Siwezi walaumu, labda walipata mwanya wa kupata silaha na ikakuwa their way of life, ama labda kwa sababu ya muda, na labda au wenyewe labda ardhi yao haiwaruhusu kuchunga mifugo yao hapo, wanaenda kusumbua majirani yao ili kupata silaha.
Kwa sababu ya muda.
Kitu yenye tu naweza taka kusema kwa serikali vile anavyosema, waongeze askari katika hizo sehemu na waweke functional police stations, police posts. Wasiweke tu ile wanasema hiyo ni police post ama hiyo ni police station ama hiyo ni kambi la GSU, lakini unapofika pale unapata kuna walevi, kuna watu wasiokuwa pale, unapata hata wengine wanapeana off, na kwa sababu hakuna motivation na hakuna morali yao kukaa pale. So serikali tu iwaangalie vizuri, lakini swala la NPR saa zingine pia hiyo NPR ni kwa sababu hao askari wanapokuja unapata zile sehemu, kuna zingine inaenda mpaka ndani kabisa pale caves, na mtu aliye mgeni atajipata matatani, anaweza fuata majangili mpaka pale na haelewi.
Nikushukuru. Asante sana.
Kuhakikisha tu kuwa wanazitumia vizuri na wasitumie vibaya, watumie kulinda ile mahali ambayo askari hawataweza kufikia.
Asante sana. Huyo ni mwakilishi wa kike wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Caroline Ng'elechei, na vile vile tumekuwa naye Titus Lotee ambaye pia ni mbunge wa Kacheliba. Niwashukuru sana kwa kuja studioni. Mimi sina la ziada ila kutamatisha kipindi hiki cha Jukwaa la KTN. Tuungane katika muda usiokuwa mrefu kwenye KTN Leo. Mimi ni Suleiman Yeri.